Video pamoja na picha ambazo mwanadada Zarina Hassan kaweza kuziposti leo kwenye Insta story yake, design kama zimeweza kuzua mjadala mkubwa sana huko kwenye Instagram. Kila mmoja anaonekana kuongelea lake kuhusiana na hizo picha ambazo mwanadada huyu kaweza kuziposti, na kila mmoja anaonekana kugundua lake kupitia hizo picha ambazo mwanadada Zarina Hassan kaweza kuziposti kwenye Insta story yake. Picha zenyewe ni romantic sana. Ni picha ambazo zinamuonesha mwanadada huyu yupo kitandani na King Bae wake. Alafu kuna ile video ambayo aliweza kuiposti, design kama inamuonesha Zarina Hassan alikuwa amesimama, design kama yuko utupu kabisa wa mnyama, au sio? Alafu King Bae akawa anapitisha mkono wake taratibu kuelekea kule juu kwenye mapaja. Sasa alikuwa mkono wake manake umeanzia kupapasa kuanzia huko chini ya mguu wa Zarina Hassan, unapanda juu taratibu ule mkono kuelekea kule kwenye mapaja. Zarina Hassan ndo kitu ambacho leo ameweza kukiposti hicho kwenye Insta story yake. Sasa watu baada ya kuona ile clip ya video, unajua huu msimu bwana, huu msimu wa Christmas huu una mambo kweli kweli. Mwanadada huyu kwa sasa hivi hayupo South Africa bali kaenda nchini Dubai. Ameenda kule na familia yake kiujumla yote kula bata za hapa na pale. Kwa hiyo akiwa kule na hisi ameondoka na King Bae kwa sababu hizi picha na hizi video kaweza kuziposti mwanadada huyu akiwa huko Dubai. Sasa kama ambavyo umetoka kuiona hiyo video hapo, ni video fulani hivi romantic sana. Ndo hivyo hivyo hata zile picha ambazo mwanadada huyu alikuwa akiziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, design kama zilikuwa ni white and black, au sio? Ya rangi fulani hivi ambayo amegeuza, manake ameweka ile rangi ya white and black. Sasa ukiona hapo ni mkono huo wa yule jamaa, ni mkono fulani hivi ambao umejaa kweli kweli, ni mkono ambao umevimba, ni mkono fulani hivi ambao ni wa gym, au sio? Alafu pale akasema kwamba mpenzi wangu huyu bwana anapiga sana gym. Mwanadada huyu ana vituko kweli kweli. Lakini pia akaja akaposti picha ambayo inamuonesha King Bae kalala, alafu Zarina Hassan yuko kwa pembeni pale, mkono wake huko katika maeneo fulani vya amazing sana ya King Bae. Unajua zile hayo ni mapenzi bwana. Unajua kwenye mapenzi lazima mtu ujiachie. Sasa kibaya ni kwamba Zarina Hassan sehemu yoyote ambapo yupo na mpenzi wake amekuwa na hiyo jadi, hiyo tabia ya kuposti hivyo vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea akiwa yeye pamoja na mpenzi wake. Nikurudisha nyuma kidogo, mwanadada huyu alishawahi kuposti picha ambayo inamuonesha kalala kitandani, alafu design kama sehemu yake ya kiuno iko wazi, unaona? Alafu akasema kwamba it's a time for sex, unaona? Kwamba ni wakati fulani sasa ambao ni wa kurejea katika ulimwengu mwingine wa mapenzi. Aliweza kuposti hiyo picha ikimuonesha amelala kwenye kitanda alafu kiuno chake kiko wazi. Watu wakaanza kujiuliza, da, sasa ni nani aliyepiga picha? Kwa sababu kiuno kile kiko wazi, sio selfie. Manake kuna mtu ambaye yuko nyuma ya kamera alipiga picha. Watu wakasema ni King Bae. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida yake Zarina Hassan kuposti picha za vile kwenye Insta story yake, kitu ambacho leo kimeweza kuzua sana mjadala. Unajua hizi picha tukielekea Zarina Hassan akiendelea hivi hivi, mwisho wa siku ndo inakuja kutoka kabisa ex, au sio? Picha fulani hivi ambazo si za maadili, yani video manake nakuwa naongelea hapa kwamba baadaye sasa mtu unaanza kidogo kidogo, lakini baadaye baada ya kuonekana kushambuliwa sana basi unakuja kuachilia kabisa video ambayo inakuonesha upo kitandani mnafanya yenu, kitu ambacho da kitakuwa ni balaa sana, unajua zile, kwa sababu huku kwenye Instagram kuna mambo fulani hivi ambayo design kama yanaweza kakuchochea kakupakazia hasira ukajihisi kwamba mbona hapa napaswa niongeze kitu kingine, au unaweza ukapewa ujiko watu wakaonekana kukufuatilia sana ukahisi hapa inabidi niongeze kitu kingine, alafu mwisho wa siku ndo ukaja ukaibika kabisa. Kuna peji moja umbea ambayo imeweza kuchukua hizo video pamoja na picha ambayo Zarina Hassan ikaweza kuposti leo kwenye Insta story yake, alafu akaandika kwamba amkeni, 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 alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema nimempata King Bae wa watu. Ebu oneni, Alafu akasema kwamba hebu oneni shati hilo kwenye video, alafu swipe. Amkeni, amkeni, amkeni. Mwisho wa siku leo nimempata King Bae wetu. Hebu tazama hapo, alafu tazame hivi viashiria vyote vinaonyesha kabisa huyu ndo yule mwanaume ambaye Zarina Hassan kila siku alikuwa akitutishia. Alafu akaendelea akasema kwamba mtu yoyote atakayekataa basi nakuja na ushahidi mwingine. Unaweza kuona kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo watu wamepania. Watu wanataka kumjua huyo King Bae kwamba ni yupi sasa. Unajua zile wanataka kujua huyo Zarina, huyo mtu ambaye Zarina Hassan kwa sasa hivi ana roll 9 town ni nani, kwa sababu amekuwa akimficha kwa muda mrefu sana, na watu wamekuwa wakiguess, leo anakuja na huyu, kesho anakuja na huyu, lakini mwisho wa siku maybe hii inaweza ikawa ni true story, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba halafu Diamond hata ajali kabisa. Naona kwamba design kama hizo picha zimeonekana kuenea sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kuongelea lake, lakini huyu anasema kwamba Diamond Platnumz yuko busy, yani hata haumii. Lakini hatuwezi tukajua kwamba maybe Diamond Platnumz anakuwa na yeye anaona mapicha design kama maybe anampa hasira, unajua zile maybe anampa hasira. Kuna mwingine akasema kwamba lo, mtapata tabu sana. Unajua wabongo wanatamani kumjua King Bae, lakini Zarina Hassan hataki kabisa kumuonesha. Naona kwa huyu naye naona anatoka nchini Kenya, ambako anasema kwamba Watanzania watapata tabu sana kwa sababu ndo watu ambao wanatamani kumjua sana King Bae, lakini design kama Zarina Hassan hataki kumuonesha. Kuna mwingine akasema kwamba mwisho wake Zarina Hassan atalala kabisa na mwanae. Kwamba huyu kijana bwana anaonekana kama ni kijana mdogo sana, chini hata ya umri wa miaka 30. Kwa maana yake ana miaka 25, 24, 23 hapo. Kwa hiyo anasema kwamba mwishowe Zarina Hassan atalala na wanawe, kwamba atalala na mtu ambaye ana umri sawa na mwanae. Kuna mwingine akasema kwamba du, hapo kazi ipo, kama Zarina Hassan naye kaanza kudunda na vibenteni, basi na huyo naye amzalie, kwa sababu ndo kazi yake. Kama Zarina Hassan bwana, yeye kazi yake tu ni kutoa watoto kwa kila mwanaume ambaye atakuwa naye, au sio? Lakini sio kweli, kwa sababu mtu ambaye Zarina Hassan kamzalia ni Diamond Platnumz pamoja na Ivan Basi. Hamna mwanaume mwingine ambaye Zarina Hassan kamzalia. Ijapokuwa kuna skendo mbalimbali Zarina Hassan kwamba alikuwa anatoka na mtu fulani, alikuwa anatoka na mtu fulani, lakini wote huenda hata kama walitoka naye lakini hawakuweza kupata mtoto. Kwa hiyo sio kweli kwamba Zarina Hassan anazalia kila mwanaume ambaye atakuwa naye kwenye mapenzi. Alafu isitoshe kuna interview fulani hivi ambayo Zarina Hassan alishawahi kufanya hapa Tanzania, akaweza kusema kwamba kwa sasa hivi hazani tena kama atazaa mtoto kwa sababu umri wake umeshaenda, alafu anahitaji wale watoto kuwalea kwa malezi ambayo ni sahihi zaidi. Kwa hiyo atakapoongeza tena watoto wengine basi nahisi haitakuwa fresh, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba sina muda wa kubishana tena, huyu ni King Bae yule yule kabisa. Naona kwa maana yake huyu kashaamini kwamba yule ni King Bae kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba King Bae ni handsome kuliko hata mtoto wa Tandale. Kwamba huyu King Bae bwana ni bonge la mtu ambaye ni HB, handsome boy kuliko hata yule mtoto wa Tandale Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba du, wambea kweli kazi mnayo. Kama ameweza kuibua mpaka huyu King Bae ambaye watu tulikuwa tunamsubiria kwa muda mrefu, ila nyie mmeweza kumleta, kweli kazi ipo. E bwana, comment ni nyingi sana ambazo zimeonekana kutililika hapo chini na wengi wanaonekana kumkubali huyu mtu ambaye ameanzisha hii story, kwa sababu ushahidi upo wa kutosha na kila mmoja anaonekana kuridhika nao. Na si tukaona da si kitu, hebu ngoja tuje tukusanue story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrendi sana kumhusu mwanadada Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Hebu shusha comment yako hapo chini uweze kuongea chochote kuhusiana na hii story ambayo tumekuletea. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia story zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.